Wapitishe habari kwa polisi.
Shifting focus, women in Chonyi sub-county in Kilifi County have embraced freshwater fish farming to emancipate themselves from poverty. The women said that they ventured into the project after getting support from the Kilifi County government through the World Bank-funded Kenya Marine Fisheries and Socio-Economic Development Program. With two fish ponds, the women under the Mujahidina Chonyi Women Group had their first harvest of 500 kilograms of tilapia fish, which is estimated to cost 320,000 shillings. Riziki Mnyazi said that they started the group as a merry-go-round before venturing into the group business.
500 ambayo wakiuza watapata 200,000, wakitoa hapo upande wa cost zao ambazo wametumia ambao wametuambia ni 68,000, tunaona kwamba takriban 132,000 zitabaki kuhakikisha kwamba zimewafaidi hawa wamama.
Tuko na awamu ya tatu ya huu mradi, na ile makundi ambayo sasa hivi tunatazamia kwamba tutapata ni makundi 152 makundi ambayo yataweza pia kubenefit kutoka katika mradi.
Kile kipato chetu tutakachopata, 50% tutakuza mradi wetu, tutafungua duka la samaki Mwenyezi Mungu anapopenda. Alafu 30% tutajirudishia wenyewe shukurani ili tujisaidie kwa watoto wetu kwa upande wa school fees.
Department hii ya Blue Economy wakisaidiana ni kwamba tunatafuta some value additions ili mbali na kwamba wao wameka samaki, tunataka pia wao wenyewe wauze ili ile faida waipate kwa wingi.
Now, Turkana County residents have been urged to ensure their children are vaccinated against